Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Iran Ayatollah AL-KHAMENEI ametaka ushirikiano wa China na Iran kuibadili dunia. Kiongozi huyo wa Iran Bwana Khamenei amesema kwamba katika wakati huu ni wakati ambapo Iran, Urusi pamoja na China zitaweza kuibadilisha dunia na kuifanya dunia kuwa sehemu salama tena. Kiongozi huyo mkuu Bwana Khamenei ametoa wito kwa China pamoja na Urusi kushirikiana na Iran ili kubadilisha mwelekeo wa nguvu za kikanda na kimataifa. Hayo yanajiri kufuatia mkutano wa SCO unaendelea huko nchini China ulioanza siku ya jana tarehe 1 na siku ya leo pia. Kupitia chapisho kwenye mtandao wa kijamii wa X, Khamenei amesema nchi hizo mbili kutoka pande tofauti za Asia zina uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa ya kikanda na kidunia kwa ujumla. Utekelezaji wa makubaliano ya ushirikiano ya kimkakati yaliyopangwa katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai SCO unatarajiwa kuwa chachu ya mabadiliko hayo. Kwa mujibu wa katiba ya Iran, Khamenei ndiye mwenye mamlaka ya mwisho katika masuala yoyote ya kimkakati. Moja kati ya mipango ambayo imepangwa katika mkutano wa SCO ni kutengeneza mfumo mpya wa ulimwengu, mfumo ambao utakuwa ni wa wote, mfumo ambao utayafanya mataifa yote ulimwenguni kuishi kwa haki, lakini mfumo ambao utayafanya mataifa ya magharibi kupoteza hadhi yao tena kwa kile ambacho kinadaiwa na Urusi na China kwamba mataifa hayo yamekuwa yakinyonya mataifa mengine na kutoa maamuzi ya wao kama wao katika kile wanachokiita ukubwa wao katika ulimwengu, na hivyo kutengeneza athari kubwa katika nchi nyingi katika ulimwengu. Sasa China, Urusi pamoja na India, lakini pia na Iran zipo katika mpango wa kuona kwamba hakuna namna isipokuwa lazima kuwepo na ushirikiano na lazima kuwepo na matokeo juu ya kuwa na dunia ya wote. Miongoni mwa ajenda za mazungumzo ni utekelezaji wa miradi iliyopangwa ya reli ya mwendokasi ambayo inatarajiwa kuunganisha mji mkuu wa Teheran na mji wa Mashhad ulioko kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Mashhad ni mji muhimu zaidi wa kitalii nchini Iran kutokana na kuwa na mamilioni ya mahujaji kutembelea kila mwaka kwa ajili ya kulizuru kaburi la Imam Reza, imamu wa nane wa madhehebu ya Kishia. Hata hivyo, kiongozi huyo amezungumza zaidi juu ya ushirika wao kati ya Iran pamoja na China kupitia akaunti yake ya mitandao ya kijamii ya kiongozi huyo kuhusu uwezo wa Iran na China katika utawala wa kimataifa. Amesema kwamba kuna haja ya kutekelezwa kwa makubaliano ya kimkakati. Lakini sehemu moja ya ujumbe huo wa kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Iran amesema kwamba Iran na China zikiwa na historia ya kale ya ustaarabu katika pande zote mbili za Asia zina uwezo wa kufanya mabadiliko katika nyanja ya kieneo na kimataifa. Utekelezaji wa vipengele vyote vya makubaliano ya kistratejia ndio ufunguo wa njia hiyo, anasema AL-KHAMENEI. Siku ya Jumapili, kabla ya kuelekea China kwa ajili ya kushiriki mkutano wa 25 wa Baraza la Wakuu wa Nchi wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai SCO na ule wa SCO Plus, Rais Masoud Pezeshkian wa Iran alisema kuwa mkutano ujao wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai unatoa fursa ya kukabiliana na hatua za kujichukulia maamuzi ya upande mmoja ya Marekani na Ulaya katika masuala ya kimataifa. Na amesisitiza kuwa mkutano wa 25 wa Baraza Kuu la Wakuu wa Nchi wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai SCO unawapa washirika fursa nzuri na muhimu ya kurutubisha mitazamo yao katika nyanja za sayansi, kiutamaduni, kiuchumi, kisiasa na kiusalama na kuimarisha ushirikiano kati yao. Akizungumza umuhimu wa mkutano huo, Rais Pezeshkian aliongeza kuwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai zinawakilisha karibu watu bilioni 2.5 na zinachangia zaidi ya asilimia 40 ya uchumi wa ulimwengu, na hivyo zina uwezo mkubwa wa kuweza kufanya maamuzi makubwa kwa ajili ya ulimwengu. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.